Basi mtazamaji, hivi sasa tumeingia katika mdahalo wetu wa pili, Nususi ya Jinsia, na kama nilivyokuwa nimekuarifu, hii leo tunaangazia sumu ya ulimi. Moja kwa moja nitakuwa nawajulisha washauri wetu nasaha. Tunaye Profesa Peter Ngure, karibu tena sana. Uko tayari leo kuzungumzia swala la ulimi?
Asante sana. Kabisa.
Wengi wanasema kuwa ni swala la wanawake. Sasa sijui kama pia wanaume mna yenu ya kusema.
Tuna mengi ya kusema.
Haya basi, Bikadzo, wajisikia vipi leo?
Naam, sina neno ila amri ya Mungu.
Haya basi, sasa hebu kabla hatujaingia hapo kwa undani katika hilo swala la sumu ya ulimi, tunajua kuwa wanawake na wanaume jinsia tofauti. Mwanamume kuna kile ambacho kinamdhuru, mwanamke kuna kile ambacho hakipendi. Profesa, hebu tupatie hapo mchakato mzima, tuelezee vizuri.
Asante, asante Frida. Kuna tofauti ya jinsia ambayo mwanzo wake ni katika maumbile, jinsi ambavyo Mungu Mwenyezi ametuumba.
Naam.
Wanawake, naweza kuambia kwanza kitu ambacho pengine kitakufurahisha ni kwamba katika majuma 7 ya kwanza, mahali ambapo mayai ya mwanaume na yale ya mwanamke hupatana, sisi zote huwa wa jinsia ya kike.
Naam.
Lakini inapofika juma la 7, kuna homoni ambayo inaitwa testosterone ambayo huanza kutolewa na yai ambalo limetokana ama ambalo linatengeneza mwanaume. Na hapo ndipo mambo yanaanza kubadilika.
Naam.
Na anapokuwa mwanaume, baadaye kuna sehemu mbalimbali za bongo zake ambazo hukua kwa njia tofauti. Kwa kawaida mwanamke hutumia pande zote mbili za bongo zake kufikiria, kuwaza na kunena.
Naam.
Na mwanaume hutumia upande mmoja. Ndiposa mwanamke utakuta kwa siku moja ana maneno mengi ya kuyasema.
Naam.
Na mwanaume kwa upande ule mwingine, yeye huwaza kwa upande mmoja, na pia yeye ili kujieleza hana maneno mengi. Na ndiposa ukimkasirisha mwanaume, mtapingana na yeye, na mtakapofika sehemu fulani, huyo mwanaume hugeuka na kuanza kukuchapa ama kukushambulia kwa sababu maneno yake yameisha.
Naam.
Kwa hivyo mambo ambayo tunayaona ni mambo ambayo yako katika maumbile yetu na ni vizuri tujue.
Haya.
Pia naweza kuongezea jambo moja.
Naam.
Mwanaume anapokuwa na stress, mara nyingi huwa hataki kuongea kwa sababu huwa anatumia nafasi ile kuwaza ni jinsi gani ambayo atakabiliana na jambo hile. Na mwanamke kwa upande mwingine anataka azungumze, anataka jambo hilo likabiliwe, anataka jambo hilo lijadiliwe, anataka suluhisho ipatikane, na akiona mwanaume amenyamaza anafikiri huyu jamaa anampuuza.
Anataka azungumze.
Kwa hivyo jinsia ni ya maana sana.
Haya Kadzo, bibi yangu aliniambia kuwa ndani ya mwanaume kuna mjinga na mfalme, na ni mdomo tu wa mwanamke ambao utakayetambua sasa huyu ni mfalme ama huyu ni mjinga. Tuzungumzie ulimi.
Hapa tunaongelelea ulimi. Ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini kina matatizo mengi.
Aha.
Tukikiangalia katika kiungo kimewekwa mara mbili, kina laani ama kina bariki.
Naam.
Sasa ulimi huu, ulimi uko katika binadamu wote wa jinsia wako na ulimi. Na ulimi huu unaweza wewe katika jamii ukapendwa ama ukakataliwa. Ulimi huu huu katika kazi unaweza futwa kazi ama ukaongezwa cheo.
Naam.
Na unaweza fanya mwenzako akachukiwa. Ulimi huu huu mmoja. Na sisi binadamu ndo wenye hizi ndimi hizi.
Naam.
Sasa mimi nataka kusema hivi, maana mambo mengi sana yamefanyika katika hii dunia, na siku hizi ukiangalia hata katika maboma mengi sana yamevunjika kwa sababu ya huu ulimi, ulimi mzuri na ulimi mbaya. Sababu moja ni kuambie katika, kwa mfano uwe mnafanya kazi na wenzako, na hapa tunafanya kazi vizuri sana, lakini patoke kidudu mtu mmoja apeleke ulimi kwa bosi.
Naam.
Yule mwaka sisi hatumtaki, hatangazi vizuri, basi utaona tu chuki zimeanza bila nini, ushafutwa kazi.
Naam.
Alitumia nini?
Ulimi.
Ulimi. Akaenda akakuchongea huko mpaka ukafutwa kazi. Mwingine naye atoke aende tu akasema, bosi, kusema ukweli ule mwaka yuwafanya kazi nzuri sana, ilienda hata siku moja tu umpe pongezi. Ulimi huo huo utakufanya wewe ufanye nini? Upewe pongezi.
Naam.
Sasa tuchunge sana haya maneno tunayoongea. Je, yanajenga ama yanavunja? Na tuchunge sana hivi tunavyoongea, manake siku zote huwa twasema twayanena yampate fulani, lakini jibu ni kwamba vile tunavyoviongea vimpate mwenzako, basi hivyo hivyo Huwa vinakurudia mwenyewe.
Umeweza kusikia vile profesa amesema kuna zile sababu ambazo zinafanya wanawake wakuwe na maneno mengi, mpaka pia wanawake anasema kuna sauti 21 za mahaba.
Ni kweli.
Sijui wanaume mna ngapi? Profesa.
Wanaume hatuna sauti nyingi. Hata bongo zetu jinsi ambavyo zimeumbwa zina upungufu wa zile ambazo zinaitwa kwa lugha ya Kimombo neurons.
Naam.
Na kwa sababu ile sehemu moja ya ubongo ambayo inaitwa amygdala ndio ambaye kwa mwanaume ni kubwa, na sehemu ile inaangazia mambo ya kufanya mambo, action.
Naam.
Kwa hivyo ukikabiliana na mwanaume uwe tayari kupatana na mambo ama action. Hatuneni sana, ama tukinena tunanena kwa matendo yetu.
Naam. Hai, Kadzo
Hawa wana sauti tatu.
za mahaba.
Kwanza ya kutongozea mke, pili ya kuombea kazi, tatu ya kufukuzia waizi kwa nyumba. Wana zaidi.
Ndio hapo prof anasema kuwa ni action. Ehe. Alafu sisi 21.
Sisi ni zani. Na hizo 21 nazo unaweza chukua sauti ambayo itumike katika mahali pa sauti ya 9 waitumia katika mahali pa sauti ya 20, haifai. Kuna mahali kuna sauti yake, kila mahali pana sauti zake. Kuna sauti ya kuombea school fees, kuna sauti ya kuombea pesa za kusonga, na kuna sauti ya kuombea pesa za kwenda kushona nguo kwenda harusini.
Naam. Naam.
Sasa tuangalie hizi sauti tunazo kweli 21, sikatai, lakini je, twazitumia ile sawa? Kitambo huyu apandishe hasira akupige ama akuondokee, umetumia sauti gani? Hiyo sauti uliyoitumia ili huyu aridhike ama kasirike ilikuwa yafaa?
Lakini Kadzo, kuna mwanamke ama aliweza kututumia arafa akasema kuwa mume wangu ni mlevi na nimejaribu kumzungumzia polepole lakini tayari ashanichokesha. Huyu mume amenibadilisha, hivi sasa mimi nimekuwa mwanamke ambaye majirani kila siku wanasema mimi ni chiriku. So unaona kwa huyu mwanamke alijaribu kutumia hizo sauti 21 za mahaba. Mume kuja nyumbani amelewa, anajaribu asimtusi.
Wajua mlevi hurudi akakaa mtoto mdogo. Mlevi ataongea neno alimalize, arudi tena aongee hilo hilo alimalize. Usipingane na mlevi. Nyanyangu alikuwa akatuambia, ukiona amelewa mpe chakula ale, hata akitapika kipanguse ukakeke vizuri, mwache alale, utampata saa 9 ya usiku, umuulize atakujibu.
Kazi.
Lakini yeye mwenyewe ni mlevi, tena wewe nao hawakaa mwendawazimu. Sasa nyumba ya mwendawazimu na mlevi itaelewana kweli? Ile pombe itatulia baadaye. Muulize, mme wangu jana ulikuwa niambia hivi na hivi, mbona ulikuwa rudilia haya maneno?
Naam.
Basi atasema kwanza huwa auliza kweli liyafanya mimi kweli? Yaani mimi naweza fanya hayo? Uliyafanya ni wewe mme wangu. Atakuomba msamaha kwanza, kisha atakueleza vizuri. Lakini wewe ameingia, yeye mwenyewe hajiwezi, wewe nao wamuuliza maswali, atakujibu wapi?
Profesa, hebu turudi sasa nyumbani kidogo. Huu mdomo husababishwa na nini? Kwa sababu siku hizi pia tunapata kuna wanaume ambao ni simba, wanawika wakati wowote. Ingawaje umesema kuwa wanaume hawaongei sana. Wapo, mimi nakutana na wanaume ambao mtu yuongea mpaka washangaa. Sasa huu mdomo huwa wasababishwa na nini? Ndio migogoro ianze katika familia.
Migogoro inatokana na kutoelewana, na Biblia Takatifu inasema kwamba mtu huongea kulingana na wingi wa mambo ambayo yamemjaa ndani.
Naam.
Kama mtu ameishi maisha ya fujo, maisha ya vita, maisha ya kushindana, maisha ya wivu, hayo hayo maneno ndiyo ambayo yatachemka na kutoka kwa mdomo wake.
Naam.
Kwa hivyo ukiishi na mtu na uone anaongea kuhusu jambo fulani, angalia foundation yake, ama ametoka wapi na anaenda wapi. Hiyo ni ishara moja ya kuonyesha mambo ambayo anayafikiria na mambo ambayo anayadhamini, na usipokabiliana na chanzo cha haya maneno hautaweza kusuluhisha.
Naam.
Kwa hivyo kuna wanakubali, kuna wanaume wachache ambao huropokwa sana, hutaka kuongea zaidi. Na ukiangalia mara nyingi mwanaume ambaye huropokwa sana, hiyo ni ishara ya kwamba kwa Kiingereza wangesema anataka attention. Ni mtu ambaye ana low self esteem, hajiamini mwenyewe na haoni kana kwamba anasikilizwa ni wengine.
Naam.
Kwa hivyo anajaribu, ni kama anapiga nduru ili msikie na mpate kumwona. Kwa hivyo kabiliana na chanzo cha jambo hilo ama changamoto hiyo, kwa sababu kabiliana na ishara hautaenda mbali.
Hapo hapo nyumbani Kadzo, unapata kuwa kuna wazazi wengine hata majina ambayo tayari wanaita watoto, unamuita mtoto kama shida, matatizo ndio jina la mtoto. Lakini pia unapata saa zingine kama mtoto hajafaulu vizuri katika mtihani, unamwambia wewe una kichwa kama cha mamako, wewe una kichwa kama cha babako. Na mtoto akishakuwa mkubwa, unapata kuwa labda yule mtoto hajiamini ama pia hana heshima.
Unaweza zungumza vipi kuhusiana na kutumia ndimi zetu nyumbani?
Wajua ndimi hata katika Biblia iliyeko Mithali 18:21. Ndo nikakwambia ulimi unaweza ukabariki na ulimi unaweza ukalaani.
Amoka. Naam.
Tuchunge sana majina tunaowapatia watoto wetu. Nenda huko kichwa kaa cha bata. Akija akianza kudona dona minazi, yule mwanangu amegeuka amekuwa mwendawazimu. Ulianza wewe mzazi.
Naam.
Mwambie mwanangu leo umefeli, lakini wewe ndo rais wa Kenya. Naye mtoto atajua kweli kweli, hapa wacha nifanye bidii, nifanye nini?
Mkwe rais.
Niwe rais wa Kenya. Hebu njoo hapa wewe jibwa. Nini? Akija akibweka utasemaje? Utalia na nani? Majina tunayowapa watoto wetu yakija yakiwa kweli tusilalamike. Hata kama yule mtoto ni Zuzu, usimwite Zuzu. Maumbile ya Mwenyezi Mungu usiyakejeli.
Naam.
Mwambie we ni kijana mzuri ama we ni msichana mzuri. Mungu mwenyewe ndiye anayeumba na yeye ndo anabadilisha.
Naam.
Tuache kutoa maneno ya ambayo yatarudi baadaye yatuletee madhara. Tena mdomo huo huo katika jamii, ulimi ni mbaya sana. Ukaona boma lilikuwa zuri, boma walikuwa watu wapendana, lakini mdomo ukaletwa ndani mpaka watu wankuwa sasa wachukiana, hawapendani tena.
Naam.
Mpaka mwisho mnasema ati walirogwa, sijui walifanyaje, inazima hapa. Hakuna kurogwa, ulimi ulitumika vibaya katika ile boma mpaka mambo yakasambaratika. Tuchunge sana hizi ndimi. Hata mtoto wa jirani yako akipita yule, watu wengi sana kwanza wamejikenda. Siku moja nikamsikia babu mmoja, mtu fulani apeleke gari, watu wapeleke gari mpaka fulani apeleke gari. Urongo mtupu. Sasa kama mtoto wa mwenzako huwezi muombea mazuri, kwa nini wewe wataka mtoto wako apewe mazuri na Mungu?
Naam.
Kama kile kidogo unachopewa huwezi kukithamini, kwa nini upewe kikubwa? Utakifanyia nini?
Naam.
Tuchunge sana vile unavyoongea kwa mtoto wako, kwa jirani yako, mnapofanya kazi, vile vyote unavyoongea, ndo Biblia likasema ni kikombe kile kitajazwa, kisindiliwe, kisukwesukwe, kisha mwisho urudishiwe mwenyewe. Sasa chunga yale unayoongea, maana mwisho yatakurudishia mwenyewe.
Naam.
Ndo nikakwambia siku zote, mbegu unayoipanda ikiwa ni mahindi, utavuna mahindi, si maharagwe.
Haya basi Kadzo. Naona kuwa muda tayari unashaanza kutupatia kisogo. Hebu sasa turudi kazini, kwa sababu kuna jamaa fulani ambaye alisema, Frida, kazi ni kama ndoa. Kuna wadosi hata wakienda leave ndio furaha yetu sisi ambao tulio chini, kwa sababu hawa wadosi hawezi tuzungumzia sisi vizuri, wametudharau, wametudhalalisha. Alafu unapata huyo mdosi yokwambia basi wewe niangalie gari langu. Inaonekana huu ni kama askari wa kazini, anasema kuwa tayari mdosi wa kazini anamzungumzia vibaya, anamdharau, mpaka hata akisikia basi mdosi ameenda likizo ndio furaha. Profesa, ulimi kazini, tukimalizia.
Ulimi kazini una uwezo wa kubomoa ama kujenga, na kila mtu kazini ana cheo chake, ana ofisi yake.
Naam.
Hata yule ambaye ni bawabu pale mlangoni, hapo ndipo ofisi yake iko, na inabidi tuheshimiane na tuweke mipaka.
Ofisi yake. Naam.
Wale ambao ni wakubwa zaidi wakienda katika chuo hufundishwa kwamba wasiingiliane sana na wale wadogo, kwa sababu kuna mambo ambayo pengine wanajadili katika mikutano mikubwa ambayo haitakani kupitishwa na mambo ambayo pengine yanaendelea.
Naam.
Lakini hata hivyo inabidi umheshimu mwenzako, usimtusi, usimdharau.
Naarifiwa hatuna muda. Naam. Haya.
Kuna wakati wa kunena na kuna wakati wa kunyamaza.
Na wakati. Haya, ni swala ambalo tutakuwa tunalizungumzia labda pia wiki ijayo, kwa sababu hatujaweza kulichimba kwa undani. Kadzo, sekunde moja. Ulimi, kuna lolote la kusema?
Mimi nataka kuwaambia hivi
Sekunde.
siku zote usimdharau mwenzako, maana huijui hatima yako.
Naam. Naam.
Huenda yule unayemdharau akawa ngazi ya kuifikia wewe hatima yako kesho.
Haya basi, mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada, ila kutoka kwangu nitakuwa nasema kusema ni vizuri na pia kunyamaza ni kuzuri.
Shukrani.
Linda ulimi kama mlimi. Sina la ziada. Jina langu ni Frida Mwaka. Shukran kwa kuungana nasi kwa taarifa za KTN leo wikendi. Usiku mwanana.